Akakuoa mkakaa vizuri, bado atakutoka, maana ndani yako kuna rejection. Utapata mtu unapanga, utataka kumuzia kitu fulani, mnapangana nini, mna negotiate mpaka pesa ikifika ni kulipa pesa, inakureject. Nikwambie tufanye kesho, sawa? Kesho ukipigia simu hawezi kuchukua, maana kuna rejection. You understand what I'm saying? There is a rejection. Number five. Na hiyo rejection inakuja mpaka we mwenyewe unajireject. Even you yourself, you don't believe in yourself again. You don't believe that you can rise again. You don't believe that you can make it again. Mpaka hauna matumaini tena. You begin to become bitter with yourself and people. You begin to blame people for your own predicament. And the problem is not even you either. It is because of what we call rejection. Unajichukia, unaona kila mtu mwenye ameendelea, ukiona mtu ameendelea unasikia vibaya. Unaanza kuona maisha yako hayaendi vizuri, unaanza kuona so what, so ni hivyo, mpaka unaanza kuona you can't make it because rejection iko ndani yako. Are we together? Number five, magonjwa, sickness, magonjwa ambayo hayaishi, magonjwa hayaishi, miaka nenda miaka rudi. Unakaa na ugonjwa miaka 5, miaka 10, haiishi. Mkitulia one week, the other 3 weeks mtakuwa hospitali. Mkicheka asubuhi tena anapata nafuu, usiku anashikika, because there is a spirit. Nimekuambia, ninakupatia ishara 8 za kutambua kwamba umeibiwa nyota, umepokonywa nyota. You understand that? Kuna magonjwa ile one week nini anapona inaenda. Hutawahi ona ugonjwa kwa hiyo boma tena. That's okay, haina roho. Lakini yenye iko na spirit ni yenye kila wakati, every time, miaka nenda miaka rudi, umeishi kutibu mama yako, baba yako, watoto wako, bla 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 bla. Hiyo that's a spirit, na hiyo inakuonyesha kwamba umepokonywa roho. Madhabahu yako haina nguvu. Are we together? Sawa sawa. Hello Apostle Rosemary, I'm good. Are we together? Number 6, vita za familia. Sign ya sita ya kuonesha kwamba kwenu kuna madhabahu. Sign ya sita ni vita za familia. Mama anakutukana, baba anakutukana, watoto wanatukanana, hata wengine wanashikana vita za mashati, wanapigana kabisa kabisa. Basi hiyo inakuonesha kwamba kwenu kuna madhabahu hiyo ya vita za kifamilia. Hata umemaliza unaishi na hiyo maisha, kuteseka, kuhangaika, hamusikizanagi na mabradha zako na masista zako, kila mtu anaishigi maisha yake. Hata hii Disemba hamuendi, wataenda tu wale wanasikilizana. You understand that? So you have to understand that. Wengine ni vita kwa familia, your husband, vita za maneno, zingine mpaka za mikono, unapigana tu. Wengine ni cheche za maneno. Mamji, I'm good. Wengine ni vita za maneno. Monimwash, praise God. Uko aje? Vita za maneno. Kuna watu wanajua atakuongelesha kitu tu lazima utaenda off. There are people who are gifted by the devil in turning you off. Uko kazini, umeshinda vizuri, unafika kwa nyumba yako vizuri vizuri, then that person comes, ataongea kitu tu, utasikia hata umekuja mapema kufanya nini. You understand what I'm saying? Anakuturn off. Uko kwa grupu ambayo mtu mko na yeye, mko na mtu kwa grupu. Watu wengine tu ni mavibe, ni mavibe tu, lakini kuna mtu tu akiingia hapo anakuturn off. You understand what I'm saying? Vita za familia, cheche za maneno, Cheche na wengine hata sikupenda, mnakosanaga na maneighbor, landlord, everywhere mnakosanaga tu, mnakosanaga kabisa. Wewe hata unashinda kwa gai, hata nimetoka nje ya nini ploti, wakati umetoka, people are very happy, people are very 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 happy. Ukikuja tu kila mtu anasema sasa huyu amekuja nini, because you have to spoil, wewe unaharibu. Na sikupenda kwako, sikwenda kwako, sikupenda kwako, it's a spirit in you, na imekuharibia mambo mengi sana. Imeharibu kazini, imeharibu kwa deal wapi. Kuna mahali unaenda watu wanakusikiliza, wanasikia mm-mm. Hiyo deal inakuwa cancelled because of that person. Sawa. Number 7, madeni ya aibu, madeni ambayo hayana suluhu. Madeni ambayo hayana suluhu ni kusema deni ambazo haziwezi zikaokolewa. Unaweza ukakopa mtu leo 5,000 na kesho ukamrudishia. Unaweza ukakopa mtu 10,000 na mwisho wa mwezi ukamrudishia, because you are able to do that. Lakini ukitaka kujua kwamba uko na roho umepokosa, sign nyingine ya kujua kwamba umepokonywa nyota ni madeni ya hiyo deni, madeni ambayo you cannot sit down with your debtor. Huwezi kaa chini Bernard, huwezi kaa chini na mwenye anakudai, anasikia amekuchukia. Lakini ukiona uko na deni na mtu ambaye anakudai, mnaweza mkakaa chini ama ukamtumia text ama simu na akasema ni sawa, then wewe hauna hiyo spirit. Lakini hii yenye unashindwa kulipa mpaka 500, mtu anakudai 500 miaka. You understand what I'm saying? Ama 1000. Huwezi kuwa umekosa 1000 hata 5000 kwa mwaka, uongo. So kuna wale hukataa, lakini nazungumzia wale ambao unatamani lakini hupati. Ukipata hivi, ukizipata tu namna hii, unaona yani ni kama hujapata. Hata kuna watu saa hii ukimpigia simu mwambie, akikuomba 500 umwambie sawa, wacha nikurushie, anakutumiaga namba ingine direct, anakuambia wewe usiweke kwa hii, weka kwa hii, maana hiyo ikiwekwa inamezwa, inamezwa yote na itatoka. You understand what I'm saying? Maana ndani yako kuna madhabahu ya madeni, na hakuna kitu kibaya duniani kama deni. Deni unaweza ukaaibishwa. Biblia inasema ya kwamba mtu ukiwa na deni ya mtu, wewe ni mtumwa wake, you are their slave. Ukiwa umechangamka, uende town mahali ama uende kwa mkutano fulani, ukutane na mtu ambaye anakudai, my brother, self esteem zako zinaendaga chini zote because of that deni, kwa sababu ya deni. Sawa sawa. Wengine ni kifo, vifo kwa familia. Kila mwaka lazima muzike watu wawili watatu, 3 to 3. You have to bury, you have to bury, you have to bury. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kuna hamuna, you don't live your life, you are not living your life. Hauishi maisha yako, washa kupokonya nyota tayari. Na nilikuambia siku yoyote ukiwa na signs kama hizi, usijaribu kuweka biashara. Do deliverance first. Fanya deliverance, tolewa hiyo roho kwanza. Ndio maana tunawaambiaga usiweke biashara kama hujaonana na mtumishi wa Mungu mwenye anaelewa kile ninasema. Not every pastor can bless you. Sio kila pastor, mapasta wengine hata hawajaitwa, hana power. Atakusaidia vipi? If a man of God, if the so-called man of God hajawahi itwa na Mungu, unafikiriaje atakusaidia? Atakusaidia vipi? Alafu nyinyi mnakujaga kusumbua wachungaji when you have done what you wanted with your head. Na ukiwa unaishi na hofu ya kifo iko ndani yako, it is in you. That thing that you are fearing, it's in you. Nimejaribu kuhubiri hapa, ninawekaga klipu za kila kitu. Mungu akinipa ujumbe. Ukiangalia hii kitabu yangu ina ujumbe nyingi sana. Hizi ni maujumbe nimeandika huko, na unaandika, nimeandika to post, to post, to post. Nikipewa ujumbe tu naandika ndio nisisahau, ninaziweka ndio wakati nataka kupost nakuja nazipost. Because these messages are not mine. I'm trying to help somebody, but people are not ready to be helped. Watu hawako tayari kusaidika.
Maana watu wana vitu kwa kichwa, watu wamelogwa na dini, dini limewakalia, hawaonagi nafasi. Mhubiri wako akiwa hana roho wa Mungu, basi wewe Biblia inasema mwanafunzi hawezi akampiku mwalimu wake. Sasa baba yako ya kiroho hajui anything to do, hajui anything to do with the what? With the spirit. Gladys anasema haina sauti. Ni kweli ama ni simu yake? Church iko located wapi, mtumishi? Kanisa liko Utawala. The church is in Utawala, Nairobi. Na for your information, kesho nitakuwa na ibada ya mwisho hiyo kanisa ya Utawala mwaka mzima. Huko sitarudi mpaka next year. Sauti iko sawa, basi ni simu yake. Zima utoke. Sauti iko, sauti sawa. Basi my friend, ni nani huyu? Gladys Ijoka. Zima simu yako, yani restart your phone and then you come. So point yangu ni hii, hauwezi ukasaidia mtu, hauwezi ukasaidia mtu ambaye hataki kusaidika. Maisha ni roho. Nimekuwa mwaka mzima nikiimba vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Mwaka ndio huo sasa, tumebakisha siku kadhaa, hujavunja madhabahu yeyote. You have not done it. How do you expect God to bless you? You prayed, God heard you. Walipomlilia Mungu wa Israeli aliwatumia Musa. Wewe umelilia Mungu, Mungu amekutumia Apostle Levis. Ni wahubiri wangapi wako TikTok? Na nilikuambia uangalie TikTok kama kuna mhubiri anaongeaga kama mimi. Nobody. Nobody. And I thank God there are some wameanza kucopy what I teach. And I have seen that. I have seen some few pastors wameanza kucopy what I'm saying. And it is good. Sasa shida ni kwamba mtu anayekopi hana roho. Nilikuambia kitu kimoja, mnatafutaka wachungaji wakati ambapo kimewaramba, wakati uko na pesa, wakati uko na mali, wakati mke wako ako, wakati bwana yako yupo, watoto wapo. When your life is okay, hamunaga shughuli na Mungu na mchungaji, you don't care. Lakini wakati ule kimeanza kuwaramba, that is when you begin to look for us. Lakini wakati ule ulikuwa na time. Every day I tell you, madhabahu ambayo hautaivunja itakuvunja wewe. Usipoimaliza, usipofanya separation kwa madhabahu hiyo inayotawala kwenu, basi itakutawala no matter who you are. Hata ukiwa pastor itakutawala. Jana nilikufundisha kuhusu demonic patterns in the family. Patterns za family zinafuataga jina, zinafuataga roho ya hiyo familia. Unaona vile kukinyesha, unaonaga maji yanaanza kufuata, maji hufuata mkondo wake. Hapa kuna mawe, unaona inapiga kona, inaenda hivi. The same thing happens to families. Ile roho iko kwenu inafuataga mkondo mpaka siku ukijitoa kwa hiyo itaelekea huko, wewe hauko. That is why nakuambiaga utafute dhabihu ya, ukishindwa na kufanya dhabihu zote tatu, anza na moja ya separation. Utafute dhabihu ya separation. Separation Ezekiel 18 na Ezekiel 16, ukatwe kitofu cha kwenyu, uregwo rurira, ukatwe kitofu cha kwenyu, ndiyo ile laana iko kwenyu, ile mambo iko kwenyu, you are not inside now. Utaitanishwa na hiyo familia, lakini spiritually you have a new spirit. Biblia inasema kwa Ezekiel 18, msipofuata mambo hayo, if you don't do that, I'll give you new spirit, nitakupa roho mpya. Ukikataa kufuata mambo za kwenu, mimi Mungu nitakupa roho mpya. Ezekiel 18, na ikasema ya kwamba roho itakaotenda dhambi ndiyo itakaokufa. Familia zenyu ni za ushirikina. Saa hii mnaenda kwa maanko ambao tayari washachinjia miungu, wanawagoja. Kuna nyama, kuna damu, kuna supu wameweka, kuna dawa mitishamba wametengeneza. Wewe unafikiria ni dawa, lakini ni ushirikina, ni spirit. Wakija hapo utakunywa hiyo dawa ukisemaga ni za kienyeji, lakini ni sio za kienyeji. Wameweka matawi hayo kukupumbaza. Unakunywa hiyo moratina, unakunywa hiyo dawa, roho hiyo inakuingia. Kesho nitakuwa na ibada safi sana, anointing service tomorrow. Nitakuwa na ibada.
Nitakuwa na ibada siku ya Jumapili, sorry, siku ya Jumapili nitakuwa na ibada kali sana. Ni kesho. Tomorrow, I welcome you tomorrow. I welcome you tomorrow. Saa 4 shuka stage inaitwa Amani. Shuka stage inaitwa Amani. Kuja nikuombee. Biblia inasema Waisraeli walitenda dhambi na Mungu akawawacha mikononi mwa Wamidiani. Waliteseka wakateseka mpaka siku walichoka, wakamwambia Bwana yetu hurumie. Mungu akawatumia Gideon. Kuna siku walikuwa Misri, waliteswa na Farao, wakamlilia Mungu. Mungu akatuma Musa akawaokoa. Aliwatumia Sauli, aliwatumia Daudi, aliwatumia Joshua, aliwatumia Moses. Sasa mimi nimetumwa kwako, nimekuimbia ufanya ibada ya separation. Tafuta dhabihu ufanye separation. Otherwise utakuwa unafika hapo hata 2026 utakuwa unafika hapo unarudi chini. Utakuwa unafika hapo kwa relationship unawachwa, unaanza tena. How many more body counts do you want? Ladies, how many more body counts do you want? Men that are watching me, how many more body counts do you want? Nimekuambia hata ukishindwa kufanya mambo yote, fanya ibada inaitwa separation. Ibada ya separation inabebaga mpaka ile mambo inaitwa soul tie. Wanawake, wanaume wote, ushirikina mahali popote ulienda inabebagwa na hiyo ibada. Unakuwa separated na hiyo yote. Ibada ya separation imebeba mambo mengi sana. Ibada ya separation inakutoanisha na wale wanaume ushawahi lala na wao, inakutoanisha na wanawake ushawahi fanya mapenzi nao. Kuna wanawake ni malesbian, ndani yao ni machukizo ya Bwana. Kuna wanaume ni mahomosexual. Kuna wanawake na wanaume wamelala na wanyama. Kuna mtu amelala na umbwa, mwingine amelala na kuku, mwingine ni masturbator. You know all those demonic lustful things. Ukifaa ziko ndani yako. Nilikuambia kwa ulimwengu wa roho kuna data, spiritual data inahifadhi chochote unachotenda na unachowaza. Sasa ukifanya ibada ya separation, ibada unapotoa dhabihu unafanya ibada ya separation, unatenganishwa na mambo yote uliyoyafanya ulimwengu wa roho. Sasa unakuwa uko na ile inaitwa nguvu, authority ya kuvunja madhabahu because you are separated from it. Ibada ya separation inatoa ile kule ulienda kwa mchawi, inatoa wanawake na wanaume uliyefanya mapenzi na wao, soul tie iko hapo, ina disconnect, inatoa mahali mambo zote ambazo zinafanyikaga katika familia yenu, unakuwa you are free, you are free. Sasa utaanza kuona kuna simu zinaanza kuingia ambazo hukutarajia kwamba zinaweza zikaingia. Unaanza kuona ukiapply kazi unaona unafaulu, na wewe hiyo kazi yuko na unastahili kufanyiwa promotion, unaona umeitwa kwa ofisi unafanyiwa promotion because spirit yako is clean. But do you hear? We usikiagi? Afadhali uweke pesa za kukula na mizinga, Za kukula ukakule hiyo kwa nini? You can't, no problem. Unajua nimesikia kitu nimeambiwa kwa spirit, ndio umeona nimesikia, nimechukua kalamu. That is how I operate. Nikiambiwa lazima niandike. Sasa kuna ujumbe nimepatiwa ya wanawake. So I have to write here so that I don't forget. Eh? Yeah, I have to write it ndio nimesikia kitu. I have to write it ndio nisisahau. Biblia inasemaga Roho anaambia mtu andika. So my point is this. Tunamaliza mwaka. Utamaliza mwaka na kifungo. Utamaliza mwaka na kifungo. Utamaliza mwaka na hofu ya mauti.
Sam Kehanya, Apostle, what do you think about the ongoing fight about church and tithing and all that? That's a very good question. There is one thing I'll tell you, Sam Kehanya, and this is for free. Me, I'm an apostle. I teach what is in the New Testament. Anything that apostles never did or Jesus never did haina maana. Sijui kama umeelewa kile nimesema. Kuna mambo Yesu alifanya na yamerudiwa New Testament. Kuna vitu zilifanywa kwa Old Testament na zimerudiwa, zilikuwa carried forward, ziko kwa New Testament. If you do them, you are okay. Kuna vitu zilifanywa kwa Old Testament haziwezi zikafanyika kwa New Testament, and that is why Jesus never did them. Because Jesus represented the New Covenant, Moses represented the law. And the Bible says in the book of Luke 16:16 inasema sheria na manabii ilikuwepo mpaka Mose. Are we together? That is number one. So in the New Testament there is no tithing. Kwa New Testament hakuna tithing. There is no tithing in the New Testament. Hakuna kutoa fungu la kumi katika New Testament. Haiko. Pastors cannot tell you this. Very few pastors can tell you this. Because many of them thrive on that. Usipotoa Malaki 3:8 utalaaniwa. Utalaaniwa. But in the New Testament there is no tithing. Is it sin? Ni dhambi kutoa tithe? Sio dhambi. Sio dhambi. Life is spiritual. Maisha ni roho. Wale watu wanaamini kwamba akitithe atapokea baraka. Akitithe atapokea. Unaweza ukalaaniwa na Mungu usipotoa tithe? Hauwezi. You cannot be cursed. Unaweza ukalaaniwa na Mungu usipotoa sadaka? Hauwezi. Hauwezi kulaaniwa. What you will lack, kenye utakosa wewe ni neema na baraka na roho ambayo huja na hicho kitendo. Luka 6:38, kikombe apandacho mtu ndicho atavuna. Kikombe kijazwe, kitikiswe, kifurike, kikombe kile, kipimo kile kile ndicho utapewa. What you do with your money is your own benefit. When you do something so that people can see, faida yako ni watu kuona. Ukifanya kitu ili Mungu atukuzwe, basi utabarikiwa. The kingdom will come to protect you. Anything that is done, if you tithe because of the kingdom of God, God will bless you. If you tithe ati mimi natoaga tithe nilinde mali yangu. Nimesikia a lot of topics ati tithe hulinda mali. Urongo. There is nothing like that. Kuna watu wengi sana matajiri kuliko Wakristo na hawatoagi tithe. They don't tithe. Tithe hailindi chochote, ni abunuasi za watu. That is things, ni theory. So in the New Testament there is no tithing, but kutoa fungu la kumi sio makosa. Hata mimi kanisani sijawahi ambia watu watoe tithe. I have never. Kwetu hakuna bahasha hizi, hata hakunaga bahasha. Zile zinakuwa zimeandikwa tithe offering sijui nini, kwetu hakunaga hizo. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua. I'm mature enough to know. Kuna wakati nakaaga, unaona mtu amekuja ananiambia hii ni fungu la kumi la biashara yangu, anaamini hivyo, you bless that person. But hizi vitisho ya kwamba usipotoa fungu la kumi utalaaniwa ni uongo. Mtu asikusumbue na hiyo. Usipotoa sadaka huwezi kulaaniwa na Mungu, lakini wewe ndiyo utakosa Kitu katika ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu. Ni sawa sawa. Siku utahitaji ufalme wa Mungu ukutetee. They go to that. Kipimo kile apimacho mtu ndicho atapimiwa nacho. Wanaangalia spiritually, you have nothing. The kingdom will not fight for you. All right? So that is what people don't know. So Sam, nimekujibu. Sasa wale wa ndoto, andika ndoto yako, andika ndoto yako. Okay, thank you. Jana I was telling people yesterday, Sam and others, I was telling people yesterday, hakuna kitu kizuri kama kutenda kitu because of the kingdom of God, not because of your local church. Because many people wako hiyo, you are limited by your local church. Nafanyaga kanisani kwetu, nafanyaga, natoaga kanisa. Hiyo unatoa kanisani kwenu, hiyo means nothing. Are we together? What matters is what you do because of the king. Go beyond the doctrine. Vunja hiyo ukuta wa dini. You do something. You do something. Wasan 00. What if I buy water or credit to a servant of God? Does it has any meaning? Yes. Yes. How does it mean? Uh-huh. 10 what? Let me read for you. Kuna mtu ameuliza swali nzuri sana, nataka nikujibu na maandiko. Matthew 10. I want to read for you. Sijui kama mnaona hiyo swali Wesley 001, eh? Wesley, eh? Wesleyan. What if I buy water or credit to a servant of God? Does it has any meaning? That is what I want to answer you with the Bible. It has a very big meaning. Ni vile hamjuagi. Biblia inasema hivi, he that receiveth you receiveth me, now the servant of God. This is Jesus talking. This is Matthew chapter 10 verse 40. Ampokeaye nyinyi ananipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea aliyenituma. That is first. Hiyo ni principle ya kwanza. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet reward, and he will receive a righteous man in the name of righteous man shall receive righteousness man's reward. Atakayempokea mtu wa Mungu kwa sababu ni mtu mwadilifu, basi mtu huyo aliyempokea atapokea uadilifu. What hiyo yenye huyo mwenye ako nayo, ako na neema ya uponyaji, ako na neema ya miaka mingi, ako na neema ya afya. Mimi niko na miaka kadhaa na sikumbuki, I don't remember, maybe nikiwa mdogo, sikumbuki wakati nililazwa hospitali. I don't remember. Sikumbuki ni lini niligonjeka. I don't remember. Are we together? Aya. So neema yangu kwa kanisa zile niko nazo, sijawahi zika mshirika. I believe in long life. I believe in protection of Jesus Christ. Sijawahi. Na hata wale wanakuwaga kwa hiyo kanisa, sijasikia mtu ati amelazwa hospitali amemaliza wiki, unless zile za kawaida. Ile ni mwanamke ameenda kujifungua, hiyo that's okay. Ama umeenda hospitali usiku, so itabidi ulale ndio utibiwe utoke, that's okay. Hawa nimeona na nimeona wawili ama two or one. You understand? Because the grace upon me protects them. Now listen to this. Verse 42. Na mtu awaye yeyote atakaye munywesha, hiyo umesema maji. You understand? Verse 42.
Na mtu yeyote atakayemnywesha mojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi na ni mtumishi wangu, namwambia haitapotea kamwe thawabu yake. Your reward will not, you will be rewarded. Umeelewa my brother? Sijui ni sister ama ni nani. True let, nahitaji kuvunja hiyo madhabahu ila sijui nitafanyaje. Naomba uweze uwe mwelekezo. Uko wapi? Kitu cha kwanza, true, hiyo jina, majina yenu. True let, where are you? Kitu cha kwanza unachukua namba yangu, ndio hiyo hapo. When you take that number then utaongea, utaniambia unataka kuvunja vipi madhabahu, unataka kufanya separation, kuvunja au kujenga, you know. So you take the number then nitakupa mwelekeo. Umechukua hiyo namba ambayo naona imewekwa hapo na Rosemary, 0720 442 97. That is my number. Niko Laikipia. Haya, chukua namba yangu ndio hiyo 0720 442 97. I will let you know. Sawa sawa. Laikipia ni Kenya, hiyo haina shida. Hata wale wako ng'ambo huwa tunafanya ibada na wao kupitia simu through video call. Through video call. Otieno Naomi, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. So my point is this, nilikuwa najibu my brother, sijui ni brother ama ni sister because hiyo jina sijui iko na significance whatever. One guy, I teach people here every day. There is a guy in the Bible alikuwa na kanzo yake, mtumishi wa Mungu, akaikata one, two, yani akaikata vipande 10. Alikata vipande 10, nguo yake alirarua akaikata vipande 10. Akarudi akamkabidhi jamaa moja, akaambia huyo mtu, nimekukabidhi miji 10, I have given you 10 cities. Lakini kwa muonekano ni matambara, ni matagari, unanielewa? Akampatia. Kibinadamu utasemaje? Wewe wacha jaba, umevuta umevuta. Lakini huyu ambaye amepewa vipande vya nguo. You understand what I'm saying? Akaambiwa, I've given you 10 cities. And this guy that was being given knew that this man is a man of spirit. Yeye alipopokea hakupokea matambara, alipokea miji 10. Baadaye Israeli ikaenda sijui wapi vita nini, kukapatikana nini, ule mtu akaja akaambiwa chukua hii na hii na hii, akapokea miji 10, 10 cities. Life is spiritual. Unakumbuka kuna siku Yesu alikuwa mlimani pale, wameenda na akina Peter. Nani alikuja? Alikuja Elia, alikuja Elia na akakuja nani? Musa. Wakiwa kwa mlima, Peter alipowaona, walipoondoka, Biblia inasema sura ya Yesu kukawa na inaitwa nini? Figuration, akang'aa uso. What happened? Peter, maana alikuwa kwa mwili, aliambia Yesu kitu kimoja. Alimwambia, situjenge nyumba tatu hapa, moja yako, ya Elia na nani. Hakuelewa ya kwamba wale watu walikuja kurepresent something spiritually. Musa alikuja kurepresent mambo yale alikuwa ile ya ukombozi. You understand? Naye Elijah alikuja kurepresent nini? Prophetic. Na Yesu naye alikuwa na nini? Yesu sasa ndio alikuwa na roho. Sasa ile mambo yote matatu yakakutana, the three spirit zikakutana, zote zikawa ndani ya Kristo. Lakini Peter alikuwa anasema tujenge keja huko. Maisha ni roho. Unaweza ukaomba. Unakumbuka kuna siku mfalme mmoja anaitwa Sauli alimwendea mchawi mmoja akamwambia, niamshie roho ya Samueli.
Akaenda akafanya vitu vyake bla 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 kocho kocho, akaamsha akasema, naona mwanaume anakuja amevalia kanzu. Akasema yeye ni nani? Yeye ni Samuel. You understand what I'm saying? Akamuuliza, mbona tunapigwa? Hiyo roho ikasema kwamba Mungu, mliacha Mungu, you left God. So mambo ni roho. Katika ulimwengu wa roho, ukiingia ingia ndani, unaweza ukaitisha neema ya Ibrahimu, unaweza ukaitisha neema ya Yakobo, unaweza ukaitisha neema ya kina Paulo. Whatever that was done those ancient days can happen today. Maisha ni roho, wapendwa. You understand what I'm saying? I'm trying to teach you mtoke kufungwa vifungo za dini, mwanze kujua kwamba you can go beyond your doctrines, your dead doctrines. Unaweza kuwa kwa kanisa ambayo haina roho, lakini wewe ukawa na roho, maana maisha ni personal. Unaweza kuanza kuingia katika ulimwengu wa roho. Vitu vya roho vinapatikana namna gani? Number one, inatafutagwa, kitu cha kwanza inatafutagwa na prayer and fasting. Ya pili sadaka, ya tatu dhabihu, ya nne mtu wa Mungu mwenye ana hiyo roho, mtu wa Mungu aliye na hiyo roho, you serve under that, ama umutumikie na hela unatoa. When you give to that person, neema iliyo juu yake inakuja kwako. It is not me. Nimekusomea Matthew chapter 10 verse 40 to 42. Sasa wewe unatoa ati wewe unaenda kanisani unatoa 200 ni sadaka. Kuna mtu ameenda kanisani ametoa 10,000. Kuna mtu ametoa 5000. Mwanamume mzima ananunua mzinga, anatumia mwanamke pesa fare na anamlipia Uber, lakini akienda kwa nyumba ya Mungu anatoa 100. Lakini malaya alipatia 2000, alipatia 10,000. You understand that? So apandacho kipimo kile kile, kipimo kile kile apimacho mtu ndicho atapimiwa nacho. The reason why unapata wanaume wanaangukaga na magari huko. Do you know that? Mimi kuna sitakai kusema sana but kuna kazi ingine nafanyaga chini ya maji, sitakwambia ni gani, lakini ni ya security. Yeah? Kando na uchungaji, mimi security, wewe jua tu mahali tu kwa security, sitakwambia ni wapi, but mahali tu kwa security ya nchi yetu ya Kenya, kuna mahali niko ndani tu. So kuna statistics zinasemaga kwamba vifo vingi, vifo vingi, vifo vingi ni za wanaume wale wanagongwa na magari na kuanguka na magari, men, wanaume. Na ni kweli wanaume ndio wanakrosiki barabara, anagongwa, alianguka kwa mtaro, alifanyiwa, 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 alifanyiwa. You understand what I'm saying? My point is this. Point yangu ni hii wapendwa. My point is this. The reason why unaonaga wanaume wanaanguka, wana mambo mengi sana katika maisha zao ambazo hazieleweki, because men they choose mambo za dunia kuliko wanawake. Many women wanatafutaga Mungu. Many women wanatafutaga Mungu. Wokovu mwingi kwa familia ni ya wanawake. You understand what I'm saying? Wanawake, kuna mwanamke, Biblia inasema mwanamke mwenye akili, mwenye hekima hujenga kwake na mpumbavu hubomoa. Ukioa mwanamke mpumbavu, hata ukuwa milionea, utakufa umwachie wanawake wengine, wanaume wengine. If you marry a wrong wife, if you marry a wrong wife, mali ulikuwa nayo itaisha na akuache. If you marry the right wife, you understand what I'm saying? You marry right wife, unaweza kuwa hauna chochote, huyu mwanamke atume upate hela nyingi sana na mtajirike sana. You understand what I'm saying? Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa kwake, lakini mwenye hekima hujenga. Siku hizi nimeona hawa Wakikuyu wana issue.
I'm going to make a video for these Kikuyu people. Kila kitu ni mitandao, ni mitandao. Munaanikana tu kwa mitandao. Mbona kwani Kenya ni ya Wakikuyu peke yenu? Kenya ni ya Wakikuyu tu? Kenya iko na waimbaji wengi sana, gospel musicians, gospel artists wengi sana, lakini wale wanakuwaga na vituko ni Wakikuyu tu, only Kikuyu tu, Makikuyu tu, Wakikuyu tu ndio wana hizo ujinga na kuanikana, bibi yangu alifanya, bwana yangu alifanya, sijui nani alifanya, sijui nani alifanya, kutoana, kuvuliana nguo mbele ya watu, Wakikuyu wanastahili wajiulize maswali, sio kila kitu social media. Umekosana na mke wako unakuja kusema yeye nilimshika na maid. Hata kama ulimshika na maid ni sawa. Devi, wacha ukabila bwana. Wewe peleka ndio karue, enda ukatairi. Enda ukatairi wewe kwanza. I cannot address Kibeshe. Enda ukatairi. Rosemary, mbona unakubali mjinga kama huyu anaandika? Si una Mungu nini? No. Enda ukanyolewe kwanza. Unyolewe na uoge. Nimeona nini yako. Wewe ni mchafu sana. You are very dirty. Uende unyolewe na uoge. Unyolewe na uoge. That is what I'm trying to tell you. Hawa, nimeona. Hawa, unaambia mtu ana ni Mkikuyu. Maneno ya kushinda mkianikana, umepata hivi na hivi. Saa hii kila kitu ni social media, social media. What are you doing? Ni watu ukisikiza ni ya terere, ya terere, ya terere. Mnaanikana vipi? Kwani makabila mengine hayana issues? Ni nyinyi tu. Ni nyinyi tu kunyanikana tu. Expose yourself to people. Show people how you are. Waoneshane tu vile mlivyo, uone kama mtaheshimiwa. Hata makabila haya mengine yote wanakuwaga na issues, but they don't come on social media. They solve it privately. You don't need to come here and say, hey, nilipata bwana yangu analala na fulani, mke wangu naye sijui anafanya anafanya. That is very wrong. Na mnajua mko na watoto. Saa hiyo mtoto wenu wako mdogo atakuja. The internet does not forget. A day is coming. A day is coming, mtoto wako atakuwa mkubwa, ataona hiyo kitu yenye ulisema kuhusu baba yake ama mama yake. It is very wrong. It is very wrong. Msiige hawa wanasiasa, msiige wanasiasa. Yes, may God help them. Thank you. You don't thrive ati unatafuta clout, unasema unataka ufollowiwe ve. Hapana. Juu mliona bibi ya Karangu alipewa pesa, so mnataka na nyinyi muanikane ndio muone kama mtapewa. Hiyo season imeisha. Wacheni kuanikana. Solve your issues there. Na wenye wanaanikana unasikia akisema Bwana asifiwe, which Bwana? Wewe unajua mpaka hufai kupeleka mwokovu mwenzako kotini. Do you know that? Biblia imekataa. Inasema kama nyinyi ni waumini wa Kristo hamfai kupelekana na kesi zenyu hazifai kufanywa na watu wasio na imani yenu. Wewe bibi yako bwana yako mmekosana hapo, unaenda kuleta anko mlevi. Hata mkiongea hapo anaweka sigara hapo hivyo, na wewe unasema Bwana asifiwe, mimi naenda kanisa fulani, na mwenye anawaamulia kesi yenu ni father in law ama mother in law mlevi ama brother in law mlevi. Mtu mwenye hajui Mungu ndio mnampelekea hapo hivyo. Wewe when you have a problem, you are not born again, you are religious. Mtu aliye na roho wa Mungu kuna vitu hawezi fanya. Mimi kuna mtu alinitukana hapa, hakuna kitu nilimfanyia. Alinitukana, hiyo video huwa ina circulate. Alinitukana, alinifanyia video 1 hour, na mimi sikumtukana. Nilicomment mahali pastor fulani alikuwa amesema zile vitu anafanya hafai kufanya kama mtu wa Mungu. Nikasema hapo, niliandika "I wish he listens." Hiyo tu nitaka maneno. Did I respond? I never responded. Niliitwa na mtu wa Citizen na KTN na hawa bloggers wa hizi zinaitwa nini hizi YouTubes, waliniita nikajibu hizo vitu. I never went Why? Because wisdom is power. The moment you begin to respond, bas, umefungulia mashetani yote. You don't need to convince anyone. Wacha wakae na ile wanajua. You know yourself. You know yourself. Wewe unajijua, unajijua wewe si shoga, unajijua wewe si wa wewe si chapati pindua, unajijua wewe si lesbian, unajijua wewe si devil worshipper, unajijua, you know the truth yourself. So let them stay with their truth. Are we together? Let them stay with their truth. Uta explainia watu wangapi? How many people will you explain to? Fulani alisema wewe ni shoga. Unaenda mimi si shoga. Haya, tena unakutana na mwingine, hey, wewe. Hapana. Just stand still. You know yourself na Yesu. Na by the way, watu wenye roho wa Mungu wanajua. People knows who is the true servant of God. Watu wanajua. Watu wa Mungu wanajua huyu ni wa Mungu, huyu ni wa dunia. People knows that. You understand? So you don't need to come here and defend yourself. Do what you are supposed to do. Fanya kile unastahili kufanya. The mission of the devil was to remove me from TikTok because nimekuja na injili ambayo ni tofauti, lakini nikasimama. Na by the way, from that day ndio hata nilipata ujasiri. Na mwenye ananitukana, zile siri niko nazo za familia yao ni nyingi sana, nyingi na evidence. Mama yao kwanza alininyang'anya 100,000. Nilimuuzia ploti akakataa, akasema hiyo ingine atanilipa, mpaka wa leo hakunilipa, and I have never asked. I have evidence ya mambo mengi sana. Au unacheza. Mwingine alisema anyway, wacha kegile, wacha ninyamaze. Maana sijui nani ana record nitukanwe tena. Anyway, my point is this, stop exposing yourself on social media. Hata kama unajua, nilikuwa naambia watu stop commenting anywhere. Mimi nikipata mtu amecomment hapo na nione ni follower wangu, huwa na unfollow. I unfollow them. Because naona hujielewi. Why should you go kila mahali tu una comment, una comment, una comment. Umeona hapo hivyo umecomment. Ukiona hapo kwa mambo za dunia umecomment. Kwa mambo sijui za mhubiri, don't comment. Wacha. That comment yenye nilicomment ndio ilituma nitukane. Unafikiria ni wahubiri wangapi na kutaka wanadanganya watu na wamepost kitu wanadanganya watu. Nasikia ni text, naenda kutext naambia wewe watu ai navuta. Nakumbuka ile. The best thing I can do ni kuona huyu aliongea hivi na hivi na hivi. I come here, I teach the gospel. Mtu anaona tofauti ya hiyo. Because kuna watu hupotosha watu. It's like mtu akikwambia kwamba umelaaniwa usipotoa fungu la kumi. Wakijaribu washindwe, wanakupa majina. Wanakupa majina. Unajua uzuri ni kwamba ukienda town, ukienda mahali kuna watu wengi, unaitwa Nancy, urudi usikie mtu anakuita Melvin. You can't look, huwezi angalia because you are not Melvin. Who are you? You are Nancy. Jina lako ni nani? Who is your name? What is your name? You know your name. So unaenda town unasikia me, I don't look behind. Hata iwe ni mimi ulikuwa unaita hivyo, na nikikuangalia hivi hata siwezi nitakurebuke. Don't kus me. Why don't you come to me? So mtu anaweza akakupa jina, majina yeyote nini, hiyo ni yao. Na Biblia inasema from the abundance of the heart the mouth speaketh, kutoka kwa moyo kinywa hunena, kinywa hunena. So mtu akikuita umbwa ni umbwa moja imekosa nafasi kwa roho yake ikatoka. Mtu akikuita malaya ni malaya tu. If you are not malaya, how do you call somebody as malaya? Wewe ndio malaya. That's why unaitana malaya. If you have the spirit of Jesus, you cannot abuse anybody. Huwezi ukatukana mtu. Kile kiko ndani ya mtu ndio huwa kinatoka.
Kama una matusi ndani yako, ukikosewa, hayo matusi yatatoka. Kama una chuki, itatoka kile kiko ndani yako. So you have to be very wise. Unanielewa? So my point is this. Usikubali, don't allow yourself. Aki nitasikia vibaya, nitasikia vibaya. Umenisikiliza mwezi, mwaka, ama ni mara yako ya kwanza kunisikiliza na bado 2025, 2026 iwe mahali upo ndio utakuwa bado. I wish mungenielewa vile najaribu kuwaambia. Usikubali kukufa. Don't allow yourself to be killed by anyone. Roho inaishi ndani ya mtu. Roho ya kushindwa iko ndani yako. Nimekuuliza, how many more body count do you want? Utafanya mapenzi na wanaume wangapi? Utafanya mapenzi na wanawake wangapi? How many more body counts do you want? Nilikwambia kufanya mapenzi ni maagano. It's a covenant. Kufanya mapenzi na it's a covenant. Wewe huoni kama hiyo ni kitu? Weeks ya kazi. Apostle, I need deliverance from spirit of debt. Where are you? Uko wapi? Kesho nakaribisha watu kanisani. Roho inayokusumbua na ya madeni iko ndani yako. Hata ukilipiwa hiyo madeni iko bado utajikuta kwa ingine, maana it's a spiritual matter. You come to Utawala tomorrow. Nakaribisha kila mtu anayenisikiliza na unaweza ukafika Utawala kesho. Ni Jumapili yangu ya mwisho ya kufanya ibada ya deliverance pale Utawala mpaka next year. So I welcome you tomorrow. Nikuombee kabla uende Christmas. Hata kama uendi, nikuombee hii msimu. Usipande gari uibiwe, usipande gari ianguke, ama wale watakaokuja kwako waje na maroho. I want you to come and God is going to bless you. Nimekuambia ufanye ibada. Ibada zinakuwaga tatu. Ibada ni tatu. Na by the way, wikista, roho ya deni inafanyiagwa ibada. Unatafuta dhabihu, unafanyiwa ibada, maana iliingizwa na mtu. Ninaombeaga watu, pepo inasema tulimpea madeni. Sasa hiyo huwezi maliza, hata ukipewa mamilioni ngapi ulipe deni, bado itajirudia, maana iliingizwa na spirit. So ibada ni tatu: separation, kuvunja, kujenga. Separation, kuvunja, kujenga. Nikakwambia ibada ya separation, ibada ya separation is very powerful, maana imebeba mambo mengi. When you are doing, unapofanyiwa ibada ya separation, unatenganishwa na kila roho ambayo iko ndani yako kinyume na maisha yako bila wewe kujua. Mahali hizo body count zinang'oleagwa hapo, madhabahu za jina zinang'oleagwa hapo, chochote ambacho hakiendagi vile unataka, the spirit that destroys that inatoleagwa hiyo siku. Sasa utakuwa na authority ya kubomoa madhabahu, maana tayari hakuna roho inayotoka kwenu, roho ya kifo, ya kuhangaika, all these things haiko kwako tena, maana umefanyiwa separation. Ezekiel inasema 18, ukishafanya separation unapewa roho mpya, new spirit. I wish I find one person in this life ambaye anaweza akafanya ibada ya separation. Ibada ya separation is very powerful. Unatenganishwa na mambo na ukoo na vitu zilifanywa kwenu zenye hujui. Hizo pattern za hizo madhabahu zinafuataga roho yako. Sasa iking'olewa, you are free. Utaona pesa zimerudi, ndoa imerudi vizuri, watu walikuwa wanasumbua mke wako, mume wako hawako tena, because now the spirit ile walikuwa wanapitia, nyaya za stima zikikatikia hapa kule hakunaga power tena, lakini kurudi na huko kuna power. Mfereji ukitobokea hapa, wale wako kule chini ndio waweze kupata, lakini wale upande wa juu wanapata. Sasa saa hii ni December, utaenda nyumbani na the same spirit.
Wengine wenu mmetoka kwa vijiji ambazo zina madhabahu. I have a church, niko na kanisa mahali kunaitwa Gatundu North. That area kuna madhabahu mbaya sana. Gatundu North yuko area kule Ruto alikuwa, I think last Sunday. The other side madhabahu mbaya. Unapata mpaka town hiyo, wana town kubwa haina bank, haina bank, haina M-Pesa, haina yani haina bank, haina zile shughuli ambazo ni za zile muhimu, haina, na watu wamejaa hivi. Lakini from Monday to Monday wanazika, every Monday to Monday ni matanga, ni mazishi. Nilienda huko nikawaambia, as long as nimeleta madhabahu hapa, ninawaambia hapa kutajengwa barabara ya lami na mtajua tofauti yangu na wahubiri wa huku kwenu. I told them that three times kwa crusade. Sasa tunaongea na wewe, niliwaambia hata kama ni ulimi wa lami, niliwaambia onokone rurumi, hata kama ni ulimi wa lami, yani kalami kadogo kutawekwa, mtajua kuna Mungu. As we speak, wameweka like a kilometer now, wameweka a kilometer. Then people call me and tell me, "Apostle, you are a true servant of God. Kile ulisema kimefanyika." Mi sibahatishi, sibahatishagi mambo za roho. Nikikwambia pitia hapa utafaulu, pitia. Nikikwambia wacha, hata kama unaona utafaulu, nikikwambia wacha, wacha. Kuna watu niliambia usioe huyu, ukioa huyu atakuletea shida. Mtu anafikiria nataka huyo demu wake, anaoa na anatoka kanisa, baadaye anakuta mwanaume kwa kitanda yenye walipewa kwa harusi, kirarua mke wake. Anachukua video ananitumia, ananiambia, "Apostle, uliniambia ukweli, afadhali ningekusikia." Naambia funda shauri yako. Mimi nasikiaga vitu, I don't plan to tell people anything, na nawekagwa kitu. Umeona hapa tulikuwa tunaendelea, nikapewa ujumbe fulani, I had to stop and write it. I don't plan. Nikikwambia wacha don't go right, go left. But hii sign inasema tuende, pita the other side. Life is spiritual. Maisha ni roho. Kuna vitu naona zaidi ya hiyo. Kuna vitu naona zaidi ya wewe, hii macho hii, kuna vitu naona na sipangai nitaona, ni kuoneshwa huwa naoneshwa. So nikikwambia uvunje ufanye separation, najua Kenya nasema. Nikikwambia ufanye ibada, by the way, do you love yourself? Unajipenda wewe? You are not tired of suffering? Then endelea na maisha yako, endelea, endelea kufanya kenye unafanya. Faith, nimekuambia ufanye ibada ya separation, tafuta dhabihu ya kufanya. Eh? Kuna mtu amekataa na 5 million yangu. Hey, Samuel, hizo ni nyingi sana. That's a lot of money. Na by the way, Samuel, kuna vitu Mungu anafanyaga. Unaweza pea mtu pesa na anapata pesa na akose kukurejeshea. Wewe unamkasi, unamkasi, kumbe hata ni Mungu ametuma asikurudishie, maana anaona akikurudishia hiyo wakati kuna vitu utafanya ambazo sio za msimu huo, pesa yako itakuwa irrelevant. So kuna watu Mungu hushikilia pesa anamga. So when you are ready, wakati msimu wa hiyo pesa imefika, anakupigia simu. Kuna hiyo na kuna ingine hasa ya nini? Kuna ile ingine hasa ya kuteseka, ya mateso. Shetani anakutesa, watu wanakukopa, haifanyi hiyo, nayo tunavunja katika jina la Yesu. You understand that? So people of God, I want you to make a decision. Usikubali huu mwaka ufike tarehe 25 kama hujafanya ibada. Fanya ibada za separation. Walikuroga, waliingia, watu wanarogaga roho ya mtu. Mtu akija kwa duka yako, si duka yako, si duka yako, wanakuwaga wamefanya vitu huko kwa spirit. So kukuja kwa duka yako is point of contact. Na kuna wale hata they don't need to come wherever they are, wanasema duka yako ifilisika na inafilisika. Wanafanya hivi, wana cancel hivi na imekanseliwa hivyo. Kuna watu wana hiyo uwezo wa roho kwa shetani na kwa Mungu, inalingana na rank. Sasa between now Kama hauna dhabihu saa hii na dakika na hii mwaka kuisha, basi fanya matendo ya huruma. Fanya matendo ya huruma. Matendo. Oh God. Sometimes naongea naona kama najiongelesha. Kuna vitu hautawahi pata mpaka ufanye matendo fulani ya huruma. Kuna neema inapatikana kwa wewe kutenda kitendo cha huruma. Sijui kama unanielewa. Do you remember ndio Sauli afanywe mfalme, punda za baba yake ndio zilipotea, wakaenda kuzitafuta wakazikosa. Walipokuwa wanarudi kukatumanwa, asante Moni, kukatumanwa. Sauli aliuliza, hapa hakuna mtu wa Mungu kwa hii area? Kuna baraka zinakuwaga na mtu wa Mungu. Kuna vitu lazima mtu wa Mungu fulani ahusike ndio upate. Not every pastor. Kuna mtu fulani wa Mungu, hata kama si pastor wako, atahusika mahali upate hiyo. Samueli alikuwepo, punda zilipopotea wakawa wanarudi. Sauli akauliza, hapa hakuna mtu wa Mungu? Akaambiwa Samueli yuko, hata mkiharakisha ako hapo mbele. Lakini Sauli akauliza, tutampelekea nini mtu wa Mungu? Na mimi sina kitu. Mfanyikazi akasema niko na hii kidogo. Wakachukua wakaenda. Walipoenda kwa nani wakampa. Macho ikafunguka ya Samueli, akaona ni yule alikuwa ameonyeshwa kwa ndoto. Kuna vitu vingine mpaka utahusika. Hiyo ampendi kutoa hiyo, mpaka utahusika kutoa kitu fulani, ndio mambo fulani yawe connect. It is arranged by God. Hey. Kuna video nimepost nikija hapa. Kuna watu fulani ambao huwa ninasaidia every December. Kuna old women shosho fulani, they are about 20. I help them every December. Sasa nimepost video nikasema natafuta watu, mtu ambaye anaweza kununua unga moja ama mbili au tatu, mafuta, kama una nguo hautumii ulete, bla bla bla. Wako na vijukuu, wanaitwa wako na wajukuu. You have, uko na vitu hautumii, uko na, unaweza ukatuma unga, unaweza ukatuma pesa ya nini, ha? Wajukuu, yes. Kuna hawa ninasaidiaga mimi, sikujagi kwa TikTok kuambia watu ni, but leo nimefeel ni post hiyo video, na hata sasa nitakuuliza wewe uko hapa, kuna vitu zingine mpaka ufanye charity. There are graces that are accompanied by doing charitable works. So I want to give you that opportunity right now. Ukumbuke hawa watu wanapeagwa sikukuu mbele, ndio mtu aweze kujipanga. Collins, how are you? So if you are there, unajua unaweza ukanunua beli ya unga. Sijui beli ya unga ni pesa ngapi? Hebu times nini, unga inatoka pesa ngapi? Kabisa. Beli tafuta tu, kama unaweza weza unga moja unatuma. Kama ni two packets unasema two packets, andika hapo na utume, maana TikTok ina wakora wengi sana. Wanasemaga ninatuma, natuma 500, natuma 1000, they don't send. If you know you not send, don't. Nataka kitu inaiva ndio wanunuliwe unga mapema kabla zijaanza kuwa. Unajua hata Christmas zinaanza kupandishwa kila kitu. So if you are there and you would like to support orphans, twende tukasupport, na kama unataka tuende na wewe uniambie. Nimesema hata kwa hiyo video. So kama uko leo tutatoa hiyo ya hawa, tusaidiane hata sisi wale followers wangu, let's do something. Hata sisi tufanye kitu kwa ufalme wa Mungu, sio tu kujifanyiaga mambo. So if you are there, you know, unaweza ukanunua unga ya 200, 300, niandikie hapo na utume. Naandika hapa, eh? Less fortunate. Eh? Angalau I wish tunaweza pata ka 10,000 hivi tuwanunulie hizo vitu.
Tuwanunulie, tuwapee. Kama uko hapo, you know you cannot, unaweza fanya. Huwa nafanya for the last one year, for the kila December ninawapatiaga ile weekdays, eh? Sure, the hand that gives receives. I'm telling you, nimefanya hivyo 3 years kutoka nifungue hiyo kanisa hupo. Hiyo kanisa iko na miaka 3 na hapo kila Disemba huwa nawapea unga, nawapea mafuta, nawapea sukari. You give one family, unampa unga, unampa unga huo wa chapati, maana sijui kwa nini watu wanapenda unga wa chapati December, I don't know. Unampa hiyo chapati, unga wa chapati, unampa kama mafuta na unampa kasukari. Yeah. So if you are here, you know unaweza kupata, unaweza ukapata hiyo ka package. Kama unaweza unga, niandikie. When are you going? I'll be going there on 20, on 20th. Kuwapelekea ni 20th. Ununue kitu, somebody buy something. Uko na nguo hautumiagi, niambie, tujue vile itafika. Not leo, it's not today. Today is 20th, yes. Today ndio tunastahili tutoe tuwapatie. Christmas ni 20 what? Ni Wednesday. Tuwapatie next week, either Monday or Tuesday. Yeah, I'm saying we buy 20th. Kabla hazijakuwa tuwapatie Monday ama Tuesday. Na kama uko area ungependa niko inaenda, kama uko area Nairobi na ungependa tuende, nina huko Gatundu North, we will go with you. Uniambie, I want us to go, tuende na wewe. Kama unataka tuende, you can tell me, unaweza ukaniambia, we go with you. Nilikuwa naona kama 20th ni next week, kumbe ni leo, because I wanted by 20th. Yes, mimi naweza nunua unga sawa sawa. Trulet, unga moja ama nini? Unga moja ama unga mbili? Huh? Rosemary, mtu andike hapo kama ni unga wa 500, andika 500. If it is, kama you are able to give 1000, unaniandikia hapo 1000. Kama unaweza kutoa 500, whatever, hivyo. You put it there. Unaniandikia hapo. Thank you. Trulet, God bless you. And I hope Trulet ume text me your number. Ndio nikitoka live we talk. Nani mwingine? You are here. Si tupatie watu sikukuu, tupatie hawa tutoto. Ushaenda huko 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 Gishagi Gishagi huko, unaona watoto hawana nguo, hawana nini. Si hata wakikosa nguo wakule chakula, wakule kachapo. Nimekuwa, I have been spending 10,000 every year peke yangu. 0724 19 729. Haya, sawa sawa, iondoe hapo sasa, you can delete it. Nimeichukua. Hata nilikuwa nasema uni text kwa namba yangu. I wanted you to text. Haya, so mumeamua ni nani tu, ni Rosemary na Tulet. Sawa sawa, Davis, no problem. Nimesema hivi, naomba hivi, this today followers wangu, my followers, na wewe umenisikiliza siku ya leo, tuweze kupatia familia fulani, there are around 20, tuwapatie ni shosho hawa less fortunate hawa wagishagi huko, tuwapatie kasikukuu. Kila mwaka natumiaga 10,000 na wagawanyisha, nanunua hizo vitu na wapea. Sasa nataka leo nimesikia niwahusishe, we do it together with you.
So kama unaweza uniandikie hapo, kama Trulet ameandika 1000 na wewe unaandika nini? Unaweza 300 tununue unga. Kama ni unga moja, unajua unga ni pesa ngapi? You know. Si unajua unga ni pesa ngapi? Unga unajua ni pesa ngapi? I believe 150 haikosi unga. I believe 150 ama yeah, 140 haikosi unga. I believe that. Can we do something? Tunaweza tukapata elfu kadhaa hapa. Anyway, wacha tufikishe hapo. Wakusikia, si umeona 28, eh? Okay, sawa. 500. God bless you. We'll send Wakisa. Sawa, anybody else? Kuna mtu mwingine ako na 500, 200, 100. Sipendai kuitisha pesa TikTok. Nasikiaga, sisikiagi na sisikiagi vizuri. I feel bad. So if si uko hapo unajua Mungu amekujalia wewe unaweza ukapatia watoto wako. So nimekuambia uko hapo unaweza kuwa na 500, 200, 1000, 3000. Tupatie familia za watu ambao hawajiwezi chakula. Can we do that? Nimepata watu wawili wenye wameandika pesa. Nikasema uniandikie hapo. Kama unaweza 300 andika, kama unaweza 1000 andika, kama unaweza 10,000 andika. Na pia wewe ambao ungependa tuende tuwapelekee, you tell me. Alright. Kuna video nimeweka hapo, so ukisikia utanitumia. Kuna watu nataka tuongee na nyinyi, mkuje kanisani kesho tuombe pamoja. If you are there, unajua unaweza ukanunua unga, tupatie hawa familia wawili watatu hivi, itakuwa vizuri sana. Wilikista, nimeona yako, God bless you. Imepompwa hapo juu. Mungu akubariki. 500 yako imefika. Nani mwingine ana 500? Yaani hata hii nini iwezi kanunua bale, hatuwezi tukanunua bale moja. Ado. Watu wa Mungu. Ai. Wale hawana namba yangu ni 0720440297. Ndio hiyo imeandikwa na Rosemary. 0720440297. Unaweza ukatoa sadaka yako tununulie watu unga, mafuta, and God will bless you. Mafuta ya kupima, mafuta ya kupima ya 200. Watu wanaweza wakanunua mtungi, inagawanyishwa, kila mtu anapewa kakwota kakwota, 20 family. Sasa kama uko hapo unaweza, by the way, kama uko hapo unaweza ukanunua beli ya unga, si uniandikie tu hapo. Guy, Christians, ndio maana mnashindana na hawa watu wa dunia. Ni makagai, ni ushtuka. Mtu tu anajua anaweza akanunua unga hata tatu hata beli, lakini hawezi. Lakini za hospitali na matanga ako number 1. Ugutura kuu utaishi huko. Apandacho, kipimo kile apimacho mtu ndicho atapimiwa. Ununue beli moja tu hiyo ya unga, mwingine anunue mtungi. Ununue mtungi wa mafuta, ndio tuwagawiwe kidogo kidogo hivi. We buy for, you know, watu 20 ukiweka kakwota kakwota ama kanusu ama three quarter, they will be happy na Mungu atakubariki. Matthew 25. Nilikuwa na njaa. Nilikuwa na njaa. Nilikuwa na njaa.
Monica Mwangi, Ngai akũrathime. 500 yako nimeiona. Ni sawa sawa, wacha tufikishe hapo juu ya time. Mtu mwenye wa kutoa, si umeona wametoa. Ukisikia uko na nguo hautumii, uko na viatu hutumii, whatever that you are not using, unaweza ukaniambia tujue vile itafikia watu. So God bless you so much. Ninakukaribisha kanisani kesho Utawala. Usikose, aki usikose. Nimekuambia maneno ya madhabahu, nimekuachia maisha yako mimi. Si kwamba hauwezi kuvunja, but huwezi vunja wewe, no problem. Apandacho mtu atavuna. Kama unaweza ukafika Utawala kesho, usikose kanisani, just come. Kesho ndio ya mwisho. The Bible says the end of the matter is better than the beginning. Kesho ndio mwisho mimi kuwa Utawala mpaka next year, maana watu wanaenda masikukuu. So you come, we pray tomorrow and God is going to bless you. Number two, fanya ibada. Usikubali kuenda sikukuu, fanya ibada. Unaweza ukanunua beli ya unga, sukari, whatever, let me know. My number is on my bio, hata nikitoka live. Let's talk. God bless you. Vunja madhabahu. Amen. I love you guys. May the grace of the Lord Jesus Christ, love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. You want to talk to me? Nikitoka live, just call me. All right? Moni, asante. Asante.